Azhar bin Hussein kutoka Kigoma, wewe ndio unaanza kufungua dimba hilo. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kanuni na utaratibu wa kuzingatia itifaki kwa sisi ambao ni wanafunzi kidogo bado hatujafahamu mfumo huu, lakini na imani kwa mashehe zangu itifaki itakuwa imezingatiwa. Mmoja katika wasemaji anasema, uqallibu tarfi fi samai la'allahu yuwafiqu tarfi tarfaha hina tanzuru, akikusudia katika maneno haya namna gani yule mwenye kupenda anakuwa ni mwenye kwenda sambamba na yule anayempenda, fil aqwali wal af'al. Anasema kwamba uqallibu tarfi fi samai la'allahu, linahangaika jicho langu kuitazama mbingu, pengine kupitia katika mbingu hiyo, yuwafiqu tarfi tarfaha hina tanduru, linaweza kukutana jicho langu pale ambapo linatazama. Lengo ni nini? Sisi tuliokusanyika hapa, kilichotukusanya hapa ni mapenzi yetu sisi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sharti la wale wenye kupendana lazima ipatikane baina yao atawafuki, kukubaliana katika kauli, kukubaliana katika matendo. Tukimtazama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiyatazama matukio ambayo tokea amepata utume mpaka anakufa aliyokutana nayo, yanatupa funzo sisi ambao tunadai tuna mapenzi ya kweli kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anatufundisha katika Fathi al-Hudaybiyah, katika Sulhul Hudaybiyah, anatufundisha funzo la wale wasimamizi kuyatazama mambo sawasawa, itakuwa ni mzazi, itakuwa ni imamu katika msikiti, itakuwa ni kiongozi katika ngazi fulani, katika mamlaka fulani. Ukitazama katika Sulhul Hudaybiyah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akijadiliana na Suhaili ibn Amr ambaye alitumwa na Makuraish kuja kufunga mkataba na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kufunga mkataba, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwamrisha Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, andika bismillahir rahmanir rahim. Suhaili anasema fa wallahi anna arrahmana la na'lamu, huyu arrahmani hatumjui. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anabadilisha mkataba, anamwambia andika namna hii ndivyo ambavyo amehukumu Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suhaili anasema lau ungelikuwa mtume, sisi tusingekuzuia kuja kufanya umra na kuja kuhiji na wala tusingekupiga vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali na kubadilisha na kuandika kwa namna ambavyo Suhaili ibn Amr alivyotaka. Funzo tunalolipata ni nini? Ni viongozi wanaotusimamia kwa ngazi ya familia, kwa ngazi ya msikiti, kwa ngazi ya juu, kuishi na kujifunza kwa namna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akikabiliana na mambo. Tukiishi hivi tutaenda sambamba na kanuni kwamba wale wanaopendana lazima ipatikane tawafuku baina yao fil aqwali wal af'ali. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akubarikie Ustadhi Azhar, akuinue daraja, akupe sharafu, akupe ilmu.
Uendelee kuitumikia dini. Hiyo ndio siri na sera ya Sheikh Kabeke, kuwatanguliza vijana ili na wao baadaye waje kuwa watu. Ustadhi Ramadhan,